Wakereketwa wa haki za kibinadamu wameelezea hofu yao kuhusu mauaji tata ya mwanamke kutoka mtaa wa Likoni katika kaunti ya Mombasa, wakidai visa hivyo vya kutisha vinatekelezwa na kundi lililowalenga wanawake. Wanasema kutokuwepo na baadhi ya sehemu za mwili kumetatiza shughuli za upasuaji wa maiti katika makafani ya hospitali rufaa ya Makadara jijini Mombasa. Wanaharakati hao sasa wametoa wito kwa polisi kuingilia kati na kuvalia njuga mauaji hayo, mtazamaji, ya kikatili, huku pia wakilalamikia ongezeko kwa miili ya wafu katika makafani hiyo. Wamezitaka familia zilizopoteza jamaa zao kufika eneo hilo na kukagua miili kabla ya serikali kuchukua hatua ya kufanya maziko bila wapendwa wao. Mauaji hayo ya Jumamosi mtaani wa Approved Likoni bado umesababisha kiwewe eneo hilo.
Wale waliofanya kitendo hichi ni dhahiri ya kwamba walikuwa hawataki ajulikane, kwa sababu wamemkata kichwa, wamemkata mahali ambapo kichwa ni sehemu ambayo tunaweza fanya facial recognition, na wamemkata mikono mahali ambapo tungeweza kuchukua fingerprints, pia amekatwa. So imekuwa vigumu sana kuweza kujua, haswa kuweza kutambua mwili kwamba ni mwili wa nani. Tunavyozungumza mpaka sasa hakuna familia yoyote ambayo imekuja kuclaim mwili huu. Kando na hiyo, kuna mili zaidi ya 73 katika mochari hii ambayo pia haijulikani ni mili ya watu gani.
Swali ambalo tunauliza leo ni wazee wa mitaa wako wapi? Wazee wa nyumba kumi wako wapi? Polisi wako wapi? Iweje mtu leo anaweza kukatwa kichwa, anaweza kunajisiwa, anaweza kupigwa, anaweza kukatwakatwa tu kufikia hali ya kwamba anapoteza maisha yake? Hawa wahusika wa usalama wako wapi?
Kuanzia last year 2024 tumekuwa kwa streets almost 5 times. We have cried, we've been out here asking for accountability, asking the government to act and just hold these people accountable. But mara kwa mara wametufail. The system is failing us, the women representatives are failing us.